Naam, mtazamaji wa LIVY Online TV, tunahakikisha kabisa kama kawaida yetu kwamba tunakupa mambo yote yanayojiri ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Na leo tuko live kabisa kuhakikisha kwamba tunakupa exclusive interview na msanii Nguzo MC. Nikwambie tu kama hujasubscribe, fanya kugusa maandishi mekundu chini ya video hii ili uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukatani notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili moja kwa moja uweze kupata updates mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuletea kupitia LIVY Online TV. Basi karibu sana tuweze kuzungumza na Nguzo the MC. Oh, Nguzo ni aje?
Eh bwana, ni fresh sana.
Nguzo the MC.
Oh yeah.
Mishe ni vipi?
Eh bwana, ni fresh sana.
Naona upo kitani kwako mzee baba.
Ndio hivyo tupo ya maeneo ya kujidai mzee, si unajua kawaida mzee.
Unagonga vyombo. Basi wa LIVY Online TV, kama nilivyokuambia, huyu ni msanii ambaye anakuja kwa kasi ya ajabu katika tasnia ya mziki wa hip hop hapa Tanzania. Basi stay tuned, tunaenda kupiga naye story mbalimbali ili aweze kutueleza namna gani alianza mziki, lakini pia amefikia wapi na nini malengo yake na anaelekea wapi. Nguzo, tueleze kwanza kwa nini Nguzo the MC na sio jina jingine?
Nguzo ni kwamba mimi nitafuta kitu ambacho kinatakiwa kiwe unique, alafu kwa sababu nafanya hip hop itakuwa ni na jina kidogo ambalo ni jina fulani zito, umeelewa? Lakini sikutafuta tu kwa uzito huo, ni kwamba pia ina maana yake. Unajua nguzo ni kitu ambacho ni muhimu siku zote. Kama kwenye familia tunasema muhimili, umeelewa? Kuna baba, kuna mama, umeelewa? Na kitu muhimu siku zote kisipokuwepo, kuna mambo kidogo yanakuwa yanakwama, umeelewa? Mathalan chukulia mfano baba na mama wamefariki, hapo imebaki watoto, umeelewa? Kwa hiyo ni nguzo inakuwa imeondoka. Na mimi nikaona kabisa kwenye game la hip hop bwana, kuna vitu ambavyo naona kabisa kuna gap langu lipo, umeelewa? Nikasema basi na mimi pia ni nguzo, na mimi nikiweka identity yangu na pia nikaondoka nikaacha legacy ambayo itakuwa inaishi, kwa hiyo nitakuwa nimeacha pengo ambalo halitaweza kuzibika. Hivyo.
Kuna aina tofauti tofauti za mziki. Kipi kilikushawishi kuingia kwenye mziki wa hip hop? Na nilipokuwa nasikiliza ngoma zako nimeweza kuona kwamba unaimba ile hip hop ngumu, sio commercial.
Yes. Yes.
Ni kitu gani kilikushawishi, na ikiwa kwamba inajulikana kwamba hip hop ngumu sasa hivi hailipi?
Mimi kitu kilichonishawishi ni kwamba tu yani nilitokea tu mimi mwenyewe kupenda mziki kipindi niko mdogo sana, umeelewa? Na muda mwingi mimi nilikuwa napenda sana kusikiliza hip hop. Hadi nyumbani mama akawa anashangaa, umeelewa? Kuna nyimbo nyingi unakuta wakina Diamond, wakina Kiba, wakina nani, lakini mimi nilikuwa sina habari nao. Mimi nilikuwa napenda tu kusikiliza hip hop muda wote. Alafu na nilikuwa namsikiza mara nyingi ni Professor J na Fid Q kipindi hiyo, umeelewa? Lakini hapa katikati tu nikaja nikajikuta tunampenda Songa, nampenda na pia na Chindomani, umeelewa? Na ukiangalia wote hakuna anayeimba hip hop line, wote wanapiga hip hop ngumu. Kwa hiyo ni watu ambao yani walinivutia kwa upande mmoja au mwingine, na mimi nikajikuta na feel kufanya hicho kitu, umeelewa? Alafu na feel sana beat zile nikizisikia ni najisikia amani sana.
Naam, sasa harakati za mziki labda zilianzaje sasa mpaka ukaamua kuingia studio kurekodi?
Mziki kama nilivyokuambia toka niko mdogo mdogo tu nilikuwa napenda penda sana masuala ya mziki. Lakini mwaka 2015 ndo nikaingia studio rasmi sasa, umeelewa? Nikafanya ngoma, kuna ngoma moja inaitwa Kali Ndo Hii, umeelewa? Niliimba na Zasha. Ile ngoma sikuisambaza by then kwa sababu nilikuwa nipo skuli, umeelewa? Afu na pia nilikuwa nimerekodi kipindi ambacho nilikuwa nipo likizo, lakini ilikuwa ni kama wiki moja mbele narudi tena shule, umeelewa? Na nilikuwa nikienda shule nakaa mwaka mzima sirudi nyumbani. Kwa hiyo hiyo ngoma tu ilikuwepo tu. Mimi nasema naweza nikasema kwamba tu ilikuwepo tu ghetto, umeelewa?
Naam, of course Zasha ni msanii mkubwa.
Yes.
Ilikuwa ikuwaje labda ukakutana na Zasha?
Zasha nikutana naye kwa sababu Zasha ni tuna undugu. Tuna undugu, yeye ni mtoto wa baba mkubwa. Umeelewa? Kwa hiyo maana inakuwa rahisi sana kukutana naye. Mimi nacholenga ni kwamba hip hop ya Bongo kwa sasa hivi ni kama game imepoa sana, unajua, kwa sababu watu wanajaribu switch switch muziki. Umeelewa? Kuna mwingine anafanya hip hop lakini akaona da huku kama kuna bana bana kidogo, anaenda anaimba kwa ajili ya kupata shows na kupata pesa, umeelewa? Lakini mimi nafanya hip hop kutoka moyoni na ndio muziki ambao nauweza mimi tu kuufanya. Siwezi kufanya aina zingine za muziki. Kwa hiyo kitu ambacho nataka ni kwamba hip hop ya Bongo iweze kufika international level, kwa sababu Bongo Flava wameshatukuza gap sana. Umeelewa? Ukiangalia Alikiba, ukiangalia Harmonize, ukija ukiangalia Diamond Platnumz na wasanii wengine wakina Rayvanny, umeelewa? Wako yani wako more advanced, wameshavuka. Kwa hiyo mimi lengo langu ni kwamba nataka nione hip hop ya Bongo inapigwa na sisi nitajisikia mtu mwenye amani sana kuwa kama wakina AKA vile walivyo, umeelewa, wakina Ice Prince wa Nigeria wale, yani ni kitu ambacho mimi nakifeel sana.
Naam, na baadhi ya maneno ambayo yapo mtaani kwamba hip hop hailipi, lakini pia ukijaribu kuangalia unaimba hip hop ngumu ambayo kwa kiasi fulani ni hip hop ambayo haijapasua anga kutoka hapa nje ya Tanzania kuelekea kule mbele. Unahisi labda ni jambo gani ambalo unafanya muziki wa hip hop unakwama kutoboa international?
Ya kwanza mi napenda tu kusema kwamba kinachofanya hiyo issue inakwama ni kwamba wasanii wenyewe hatuna love siku zote, najua, kwa sababu nazungumzia mtu akienda international level anataka akifika kule aonekane yeye mwenyewe. Mathalan, naweza nikazungumzia msanii AY, ndo kwa wasanii wanaofanya hip hop alikuwa ndo msanii wa kwanza kuweza kutoboa, umeelewa? Lakini sikuona ni msanii gani ambaye ameweza kumvuta, umeelewa? Kwa sababu alikuwepo mwenzie Mwana FA akumvuta kwenda na international levels, unajua. Lakini kitu kingine tena, hata Johmakini naye pia kuna muda alifika international level, lakini akajikuta anarudi nyuma kwa sababu alienda safari akiwa peke yake, hakutaka kuongozana na wenzie. Ndio maana hiyo inakuwa inashindikana, kwa sababu kuna kitu kimoja mimi naweza nikasema hip hop kuna muda tunakuwa tuna ile kama roho mbaya fulani hivi, unajua, kwa sababu si unajua ni mziki wa kibabe, afu na mabifu bifu ni sana, umeelewa? Kwa hiyo issue ina maana watu ambao yeye anakuwa amewaacha wanakuwa wanashindwa kumsupport kwa namna moja au nyingine. Lakini kitu ambacho kinachofanya issue hii inakwama ni kwamba sisi wasanii wenyewe hatuna love, ila love ingekuwepo, mimi nakwambia hip hop ingekuwa juu kushinda hata Bongo Flava. Na ukiangalia sisi, ukitaka amini kweli hip hop iko juu kuliko Bongo Flava, wewe uhudhurie tu show wanazofanya wasanii wa hip hop, show inakuwa inafunika shangwe la kutosha kuliko wa Bongo Flava.
Mtazamaji wa LIVY Online TV, kama unavyoona kabisa tunaendelea kupata mambo motomoto tukiwa na msanii Nguzo the MC. Lakini Nguzo, kuna ngoma yako ambayo nilikuwa naisikiliza inaitwa Mtu na Utu, yes.
Yes.
Kuna mstari unasema demu unayemwamini ndiye atakaye kuzingua.
Yes.
Labda ni jambo ambalo lishawahi kutokea maishani mwako?
Hilo jambo halijawahi kunitokea kabisa, ni idea tu kama idea zingine. Na hiyo nyimbo ukiangalia, nimezungumzia maisha kwa ujumla, kwa sababu nimezungumzia siasa humo, nimezungumzia masuala ya urafiki, nimezungumzia masuala ya pesa, umeelewa? Na hiyo issue ni haijanitokea, ila nimejaribu tu kuwasilisha ujumbe kwa jamii husika. Umeelewa? Ndio maana nikasema ndoa wiki ijayo, ila leo namfumania tena bedi lako na mchizi na mbabu.
Ni strategy gani sasa ambazo umezipanga kuhakikisha kwamba kama ulivyosema kwamba malengo yako ni kufikisha muziki wa hip hop kwenda international? Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo umeviweka hapa katikati kuhakikisha kwamba vinakuvusha kutoka hapa Tanzania kuelekea kule duniani?
Mi vitu ambavyo nimeviweka hapa katikati ni kwamba mi napenda sana connection sana, kuongea sana na watu, unajua, kwa sababu ukitaka ufanikiwe kimziki ndiko uwe karibu sana na kila mtu, umeelewa? Kwa sababu kuna ma DJs, kuna ma presenter, kuna ma cameraman ambao wanaweza kukushutia video na ma director pia bila kuwasahau, na pia hata management ambayo inaweza ikanisimamia. Kwa sasa mziki nafanya peke yangu, najiongoza mimi kama mimi, lakini ingekuwepo masuala ya management, nahisi ingekuwa swala moja zuri kwamba ningekuwa mtu wa tofauti, kwa sababu unajua kujipush mwenyewe, kwa sababu hapo hapo nitakuwa mwenyewe uangalie uwe vizuri kimuonekano, umeelewa? Hapo hapo kuna pesa nitakuwa uziwekeze kwenye sehemu fulani, umeona? Kwa hiyo unakuta inakuwa ugumu fulani, lakini mimi malengo ambayo nimejiwekea tu ni kwamba nataka nifikie level za juu kabisa kama walivyo wasanii wengine wa hip hop, na pia nataka niweze kuwazidi pale walipo.
Ngoma yako ya kwanza kabisa ile unaifanya ulifanyia studio gani?
Ngoma yangu ya kwanza kabisa kuifanya nilifanyia studio moja iko pande za Iringa, inaitwa Q5 Records, na producer wake yule studio ni Sam Texas, au mimi wanapenda kumuita Texas. Yeah, anaitwa Texas.
Naam.
Hivyo.
Mpaka sasa hivi labda umeshabahatika labda kupiga collab na wasanii wakubwa wa hip hop ama wengine katika career ya muziki wako?
Mimi nachoshukuru bwana, wasanii wa hip hop wakubwa nimefanya nao, unaelewa, lakini na collab ambayo mimi najivunia na ambayo inafanya vizuri ni Chidibenzi. Ngoma inaitwa Wanambwela. Ya, ni kitu kizuri ambacho mimi kwangu kinakuwa kinanipa faraja kwamba yes, mimi nafanya kitu kumbe kinaonekana. Ya, najivunia tu kwa hivyo kukolabo, kufanya naye collab tu ni swala ambalo mimi naona kwangu ni swala jema.
Ilikuwa kuwaje mpaka ukakutana na Chidibenzi labda mpaka kufikia kupiga naye collab kama hiyo hapo?
Chidibenzi pia ni kwamba tu kuna kipindi alikuwa anaenda kufanya show Iringa. Kakangu mimi ni msanii kama nilivyokuambia, anaitwa Zasha, umeelewa? Ni msanii wa hip hop. Kwa hiyo akakutana naye, wakaenda pale studio mpya inaitwa State Sound, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kama hicho ambacho kikawa kizuri, wakakutana wakafanya ngoma, wamefanya ngoma zaidi ya 4, umeelewa? Lakini brother akasema kuna mdogo wangu yuko Mwanza, si vibaya kama mshikaji akaingiza vocal, umeelewa? Kwa hiyo ndio hicho alichofanya yeye, akamwambia tu bwana, mimi nina dogo wangu hivi. Mwisho wa siku mimi wakanipigia simu, umeelewa? Wakaniambia oa dogo, niko na Chidibenzi hapa, umeelewa? Sasa mimi kwa sielewi nitaongea naye nini. Akampa simu. Mimi nilichofanya nikamsalimia tu, inakuaje blaza hivi na hivi na nini. Ndio muona ile mwisho wa siku ikabidi tu nimuombe, oa bro, kama kuna kitu unaweza ukanifanyia mimi nitafurahi sana mdogo wako, kwa sababu mimi mwenyewe nafanya game, umeelewa? Mwisho wa siku akaniambiaje, wewe unataka nikufanyie kitu gani bro? Nikasemaje, hapo si mpo studio na kuna beat iko hapo, basi unaweza ukaingiza chorus kwa maneno yote ambayo yapo kichwani mwako kwa muda huu hapo, umeelewa? Akaniambia basi dogo usijali. Akaingiza chorus, mwisho wa siku wakanitumia project, ndo kama hivyo nimekuja kuifanyia Mwanza huko.
Hiyo kwanza kwenye hiyo ngoma yako ya Utu na Mtu, afu mambo mengine yaendelee.
Okay. Mchongo wa pesa upo, tunabaniana sote wapangaji tunanuniana, yupi rafiki adui, wote siwajui, wana roho mbaya wamegeuka mabedui. Fanya mbwembwe zako ila jua kuna kifo, mkumbuke Mola wako, saidia wasiojiweza. Kwa tungo na wafunza, sina makuzi ya kuigiza, mimi na somo la kufunza. Chuki na kataza na chinja kwa kisubutu, maneno yangu sikutu, ukifa utazikwa na watu. Hivyo. Yes.
Nakubali. Sasa ukiacha muziki wa hip hop haya katika maisha ya kawaida, nini labda unahisi huwa kinasababisha bifu kati ya msanii na msanii?
Yes. Kinachokuwa kinasababisha beef, unajua kwamba kuna ile watu ile kuwa karibu sometimes. Umeelewa? Watu mkiwa karibu sana, kuna muda lazima atafika tu, lazima tu itafika stage mtakosana. Umeelewa? Na pia kitu kingine kinachokuwa kusababisha ni kwamba tu masuala ya wivu. Umeelewa? Kwamba mtu hataki kuona fulani kafanikiwa. Umeelewa? Kwa mafanikio yake yale pale na mtu anataka na yeye aingilie. Mimi nasema hiyo kuingilia njia ya mtu. Unajua? Kwa sababu kama mtu amefanikiwa unataka basi upitie mgongo wake kwamba nikimdisi mshikaji basi na mimi pia si nitakuwa juu.
Naam.
Umeona? Na ni kitu ambacho sio kizuri kwenye muziki wetu wa Bongo.
Na vipi harakati za muziki wa hip hop katika kuhakikisha kwamba unakuwa unarithishwa kutoka kwa vizazi na vizazi, kama wana hip hop labda amejipanga vipi?
Ni kwamba muziki wa hip hop kitu cha kwanza, na pia ni muziki ambao umebeba message kubwa sana, na wenyewe pia ulitumika kwenye harakati za ukombozi. Umeelewa? Na pia hivyo ikawa inarithishwa vizazi na vizazi, lakini huwezi ukasema urithishe kizazi na kizazi hivi hivi, lazima kuna watu itakuwa mtu uwatengeneze. Umeelewa? Na mimi pia nina mpango kwamba sawa, nikifanikiwa na mimi pia niwe na watu ambao nitakuwa nawasimamia. Umeelewa? Sio ndugu, sio labda mtu yoyote kutoka kwenye familia, umeelewa? Ila ni wale watu ambao unajua wasanii wa hip hop kuna vilingi vya freestyle, unajua. Kuna watu kule unaweza ukaenda ukamkuta mtu mkali, umeelewa? Ukasema kwa nini huyu hayupo kwenye mainstream wakati anajua na anajua ku freestyle na anajua kubattle tu vizuri, umeelewa? Kwa hiyo yule mtu lazima umchukue, unamtrain vizuri unavyojua wewe na kumfanikisha ki financial and material, kila kitu, yani kitu ambacho kinaweza kikamfanya na yeye anajivunia, umeelewa? Kwa hiyo itakuwa unavyoondoka, kwa sababu unajua umri na yenyewe unakuwa unapiga hatua, kwa hiyo itakuwa nyuma unakuwa unaacha watu wa kuweza kushikilia ile nafasi.
Mtazamaji wa Livyonlinetv angependa kujua labda akitaka kupata ngoma zako anazipataje, lakini pia zinapatikana katika platform zipi? Hebu mweleze mtazamaji.
Mimi ngoma zangu zinapatikana mdundo.com, umeelewa? Na pia mtu kama anataka kwa njia ya email pia anamtumia, umeelewa? Na pia nipo Instagram Kama Nguzo MC, herufi zote ndogo, anaweza kanifollow tukawa tunashauriana masuala mbalimbali na pia kujuana zaidi, unajua. Na pia ya namba, kama mtu ananihitaji kwa namba yangu ya simu ambayo iko WhatsApp ni 0717 35 76 53. Ila muhimu aingie tu mdundo.com, ndiko ambako mimi ngoma zangu zinapatikana. Na pia kwenye channel yangu ya YouTube anifollow, anicheki tu kama Nguzo MC. Umeelewa? Asisahau pia na mimi asubscribe na pia na turn on notification. Mimi ninachomwambia ni kwamba LIVY Online TV ni ya ukweli na uhakika kwa michezo pamoja na burudani, hata habari za kisiasa pia na masuala ya movie pia yanapatikana. Cha muhimu asikae mbali na LIVY Online TV, pia asubscribe, aturn on notification, aweze kucomment pamoja na kushare. LIVY Online TV ndo habari ya mjini kwa sasa.
Asante sana mtazamaji ulio pamoja nasi kupitia LIVY Online TV. Nikumbe wewe ambaye hujasubscribe, fanya kugusa maandishi mekundu chini ya video hii ili uweze kusubscribe. Pia gusa alama ya kengele ili uweze kutana notification, na usahau kulike, kushare na kucomment.